Kapateni! Kapateni shwari.
Yaje anahojiwa.
Kapateni shwari.
Baba fresh.
Kama kawa.
Mamake kama kawa.
Hii tunavuka.
Ah, tunavuka.
Kuna watu zile penalti wakasema kama tutamani enzi zake Pinipini anavyozichukua.
Yale Pinpin katisha sana. Katisha sana. Katuheshimisha. Wana Simba tumeingia nusu finali kwa kishindo. Tumechomoa goli mbili, watu wamepiga sana dua tuweze kuchomoa. Chomoa goli mbili tumemfunga kwa penalti. Kwamba tuko vizuri sasa hivi.
Tunda, first half mlikuwa bora sana.
Niambie.
Lakini kama mlilizika kipindi cha pili mechi ikawa ngumu kadri muda uzidi kwenda Waarabu wakawa wanalala. Haikuwa nakupa pressure namna yote, na neno lako lipi kwa wachezaji wako kuelekea katika mchezo wa nusu finali?
Ya, mchezo ulikuwa na pressure kubwa. Simba kupata goli mbili kipindi cha kwanza walikuwa wameona kama tushamaliza, lakini kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa na mind kwa nini refa kocha afanye sub. Lakini mwisho wa siku nimegundua watu wa sub wengi walikuwa ndio wapigaji penalti. Kwa hiyo walikuwa wamejipanga kwa vyote viwili. Kwa point kubwa ni kwamba tushukuru Mungu tumevuka, na wana Simba baada ya kama dakika 10 tunakutana na YouTube na zawadi yao.
Goma jipya.
Kuna goma jipya.
Na zawadi kinachelewesha.
Tupe kionjo basi.
Ulikuwa unajua kabisa hiyo?
Hebu tupe kionjo kapteni.
Hamfiki huko. Kwa jamani wewe. Hapo ndo na upload hapo. Nakwambia hivi. Hii ngoma nimeisubiria sana. Hii ngoma nimesubiria mfunge Yanga. Yanga asileti timu. Nikaona fresh. Kaja Almasi kapasuka na posti. Hii ngoma kuna kipande fulani kilihit sana. Ile kuna fungaji refu zikija wa. Kuna fungaji za jua liluki zikija wa. Yani Steven Mukwala we, Mukwala jamaa Mukwala we. Wa, hilo noma hilo.
Na leo Mukwala mwalimu amempa nafasi, mmepiga kelele sana mwalimu, kwa nini amchezeshi Mukwala?
Mukwala ni striker ambaye ana movement nyingi sana pale langoni. Mungu hawezi kumnyima hata moja afunge. Kwa sababu Ateba sio striker mbaya, ila Ateba hana movement nyingi pale golini kiasi kwamba mipira inaweza kumkuta mitatu ikamkuta katika engo mbaya, lakini Mukwala anafanya movement nyingi sana pale golini. Kwa kiasi kwamba mimi Mukwala nilikuwa naamini hata kule angeanza tutapata matokeo mazuri tu. Point kama unamwamini Mukwala na Ateba, basi cheza double striker. Au sema Ateba asimame, Mukwala atembea. Au anaanza afu baadaye anampisha mtu mmoja. Kwa sababu mtu kama Ahoua kweli anacheza kiki academy sana, lakini muda mwingine unamwona za Ahoua yuko unga, unamwona kabisa mtu yuko unga. Au sio bwana? Point kubwa ni kwamba sisi tuna wachezaji kibao ambao wazuri. Ndio maana katika hii nyimbo viongozi waliniambia bwana, toa wachezaji, hii nyimbo hiyo ya Simba tu bwana, wewe sikia ngwambie. Hawa wachezaji ndio sasa hivi mashabiki wana enjoy kwa sababu wachezaji uongo kweli. Wachezaji ndio wanafanya mpaka sasa hivi tunatamba sasa hivi, si ndio? Wapo kipindi hiki na mimi nitawatungia waliokuwa kipindi hiki, wakija wengine wapya nitatunga zingine. Kama mimi si nipo. Kesi ya mjumbe. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba leo wana Simba tumefurahi sana. Ili jina la Mwakalobo limetuuzi kinoma. Lilikuwa linatuuzi kinoma, au uongo jamani? Ili jina la Mwakalobo. Sasa mimi nawaambiaje? Tumevuka nini? Tumevuka, tuko nusu. Tukutane finali. Tukutane finali. Yaani nusu ya kutuzuia tena hakuna.
Kuna Zamalek.
Kwa sababu hata tukutana na Zamalek. Mimi nakwambia tukutana naye. Kwa sababu hii tuna mipango mingi sana. Kwa point kubwa nakwambia hivi tutakutana finali. Kwa wao kuna watu msipitie geti hili, pitia geti la kule. Sio nini nini nini. Hata wao wangepitia geti la kule wangefuka kama leo kingewakuta. Kwa point kubwa sio tunafurahi sana. Kwa hiyo naomba tu daktari rais wetu Mama Samia leo juma ngapi?
Jumatano.
Kesho tupumzike yeye na mnaonaje?
Kesho kuna dabi. Kesho kuna dabi.
Ya
Dabi.
Dabi.
Chamanzi.
Chamanzi, Young Azam na Young Africans.
Kuna bonanza bwana kesho bwana. Tufurahi kesho kuna bonanza tu.
Kuna bonanza.
Leo shughuli
Kesho
Shughuli imeisha kwa nani sasa?
mechi imeshaisha. Sasa nchi nzima iko wapi?
Ilikuwa hapa Taifa.
Sasa unasema kuna dabi, kuna dabi gani jamani?
Sasa
Dabi gani?
Wazee wa Mashati Day wana dabi.
Mashati Day wana dabi.
Mashati?
Mashati Day.
Sasa kwenye mpira mtu anavaa mashati.
Au haikukufikia?
Sasa mtu kwenye mpira anavaa mashati. Wao moja vaa shati. Sasa mpira una mashati.
Slogan wanaenda nayo wao.
Ndio ile slogan tumetumanisha sisi. Mambo ya ubaya ubwela, sijui do or die, sijui nini nini. Yaani ndio kwa slogan. Hata mtu mashati day.
Sasa unamwambia
Basi wafanye Mei Mosi, mashati day, siku wafanya kazi, watu waende kazini na mashati. Si ndio point yangu? Wale hata slogan maana yake slogan ndio kana hawajui.
Wanaiga Simba Sports, vitu vingi wanaiga Sasa basi waulize. Kwa sababu kuna mtu amemchukua hapa anaongea bigiri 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 bigiri, lakini hajui lolote. Yaani ni mtupu mtupu. Point kubwa hao mashati yao kesho watavaa wenyewe. Kesho ni siku ya holiday. Tunaomba mama yetu au sio Mama Samia, kesho ni siku ya mapumziko. Kwa watu wakaamua kwenda kuangalia mashati waende, na kuangalia kaptula wakaangalia, lakini kesho ni siku ya furaha tu.
Tunda Ally Kamwe alisema hamwezi kujaza uwanja, tiketi zenu ziko slow.
Simba Sports.
Alikupeni masaa 24 mumuite akufundisheni namna ya kununua, kufanya hamasa. Ahmed Ally hamasa zake kila siku zile zile, watu wamezichoka.
Ndio maana yeye mwenyewe lini inaonyesha picha ambayo yeye kajaza uwanja. Sisi hapa ndo tuna historia ya kujaza uwanja. Sio point yangu. Kwa hiyo yeye hawezi kufundisha mtu ambaye ana historia nyingi ya kujaza uwanja. Point kubwa ni kwamba leo ujue Jumanne, ujue leo.
Jumatano.
Leo Jumatano sijui leo. Leo weekdays, si ndio bwana? Leo katikati ya wiki kuna watu kwa Morogoro mtu anafikiria ningeja kwenye simu, lakini ingekuwa hii mechi ya Jumamosi. Hadi kwenye pale viti ving'oka pale, tungekuja na viti vyetu pale. Tungekaa sisi pale kwenye viti vyetu.
Tungekuja na vigoda vyenu.
Na vigoda tungekaa. Kwa point kubwa tunataka tuoneshe watu kwamba sisi hapa ndio kwenye historia hii. Mwangalieni Simba Sports. Yeye kafika finali tu mwe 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 mwe. Ah, Mwarabu dakika 90 pale. Goli moja tu kakosa. Goli moja tu kakosa. Sasa hiyo timu utasema timu kubwa hiyo? Sio timu kubwa, watu wanaipa ukubwa tu. Lakini ni timu ndogo tu.
Yanga sote Wananchi hao.
Sasa wewe unamfunga Lipuli kila siku. Unajua unafurahia.
Anasema wewe umemkimbia.
Yaani mimi nimemkimbia. Sasa subiri ipango tena naona.
Kashamaliza mechi.
Nakwambiaje? Simu inafungwa Tabora. Mimi nimkimbie mtu afungwa Tabora?
Wewe hukumkimbia.
Mimi simkimbii mtu sasa, singemkimbia Almasi
Sasa waliogopa mbuzi.
Mbuzi wa umeona?
Sasa
Sasa kama mbuzi ameogopa sisi Simba. Mbuzi unaogopa. Haya Simba. Wewe mbuzi na Simba unaogopa nani?
Simba.
Sasa kama mbuzi anaogopa sisi Simba nafanya.
Wanaogopa.
Point kubwa ni hiyo. Simba ni timu ya mfano Tanzania hii. Yaani ni timu ya mfano, natakiwa watu waige kupitia Simba Sports. Kwanza namshukuru sana Mo Dewji. Kwa sababu ndio amerudisha furaha kubwa, amerudisha yeye. Na nakwambiaje? Ligi nachukua, hii shirikisho wakaa vibaya nachukua. Ligi nachukua, shirikisho wakaa vibaya nachukua.
Lakini mlituambia mnatengeneza timu nyinyi.
Kani mtu akitengeneza timu ndo ashindi? Timu akitengeneza ashindi? Hata natengeneza timu nakutana na nani?
Na Silent Killers.
Ndio unakutana na kama Yanga.
Sasa nikutana na watu kama na vile wanafanyaje?
Tabora, Azam.
Ndio of course. Sasa nakutana mimi naandaa timu, lakini mimi naandaa timu kucheza mechi za kimataifa, kushindana na kina Al Ahly huko. Mimi siandai timu kwa sababu nje kucheza na Yanga.
Ushavuka.
Mimi nishamvuka muda mrefu. Sasa hivi yeye anapambana kuwa kama Simba.
Tunda Man, Tumeangalia timu zote ambazo
Yeah, man.